Ibada ni sehemu ya maisha yao, na kadri waliomwacha Mungu ndipo hasira za Mungu ziliwaka juu yao, na Mungu akaweka mkononi mwa maadui zao, akawapeleka uhamishoni. Bwana asifiwe. Tunapenda kuliangalia neno la mwaka huu, msiyakumbuke ya kwanza. Bwana asifiwe. Yale magumu na mazito yaliyokunyima furaha, yale yaliyokukosesha amani, yale ambayo kila ukiangalia unaona kama Mungu amekusahau. Mungu asema usiyakumbuke hayo ya kwanza. Hebu shangilia kwa makofi. Hata yale mema yaliyokufurahisha sana ukamwona Mungu, bado Mungu asema hata hayo usiyakumbuke, maana Mungu anachukua utukufu hadi utukufu ya mwaka huu yatakuwa bora zaidi kuliko mwaka jana. Shangilia kwa makofi mkielewa. Wala msiyatafakari ya zamani ya miaka 2, 3, 6 uliopitia, usiyatafakari hayo, maana Mungu wetu asema atatenda jambo jipya. Haleluya! Bwana asifiwe kanisa. Bwana asema uelewe, mwaka huu Bwana atatenda jambo jipya. Tusome kitabu cha Isaya, maana Jumapili muda usingetosha hata kusoma, lakini leo niliahidi tutasoma na ikiwezekana tuwe na misingi ya kibibilia kulipokea neno la ufunuo, neno la kinabii katika mwaka ambao tuliomo sasa. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Miaka yote Isaya ipo, mistari hiyo ipo, lakini miaka yote Mungu hakutaka tuione kwamba neno la mwaka huo ya mwaka huu. Hebu shangilia kwa makofi. Somee mzee wa kanisa Joel.
Amen. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na 19, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Baba yetu Mungu uliye mwema, uliye mwaminifu, tunakushukuru hata kuona mwaka huu, ee Mungu. Tunayo mengi ambayo Bwana tulikulilia katika mwaka 2017. Asante kwa yale ambayo Bwana tulipata majibu. Asante kwa shuhuda za kutia moyo juu ya uaminifu wako, ulithibitisha neno lako. Bado mambo yako mambo ambayo Mungu tuliendelea kukuamini na kutumaini. Tunasema asante kwa sababu ya neno lako hili. Mbariki kila mmoja anapolisikia neno lako hili. Tusaidie Bwana, twende pamoja na kusudi wewe kuleta neno lako hili. Maana nasema hakika neno lako halitakurudia bure, litafanikiwa kuyatimiza makusudi ambayo kwa hilo Baba umelileta katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wa Mungu, mimi nimshukuru Mungu sana sana kutupendelea na kutupenda. Hebu shangilia kwa makofi. Watu pasipo maono, Biblia inasema wanashindwa kujizuia. Pasipo ufunuo wa kuyajua yaliyo mbele yako, watu wamechukua hatua kwa kukata tamaa, wakafanya mambo ambayo yamewaangamiza. Kwa Kiingereza wanasema people without vision they perish. Pasipo maono watu wanaangamia. Kwa sababu gani? Unakabiliwa na jambo, kwa sababu hujafunuliwa Mungu atakutendea nini, unachukua hatua yako, maana iko njia ionekanayo njema machoni pako, na njia hiyo ya mauti. Na kwa sababu wewe hujajua ufunuo ulio nao, hujapewa ufunuo, unakwenda kwa njia hiyo, unaangamia. Na Mungu asema heri mtu yule ashikae sheria yake. Shangilia kwa makofi. Heri mtu yule ashikae neno la ufunuo aliyopewa, hata magumu na mazito yatakapoinuka juu yako, ukilishika neno la ufunuo, neno la kinabii ambalo Mungu amekupa kukuongoza kwa wakati huo, Biblia inasema heri, uheri wa mtu wa jinsi hiyo. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba neno la mwaka huu alipolileta kuondoa mashaka, kuondoa wasiwasi kwamba Mungu atafanya Thibitisha kwa mambo mawili ambayo watu waliyaona siku ya Jumatatu. Kwanza, wingi wa watu waliohudhuria kwenye ibada hiyo baada ya Jumapili katika siku za nyuma haijatokea namna hiyo. Watu waliofuatilia, Bwana asifiwe. Kama ukufuatilia, wanipigia simu waliofuatilia wakasema, Bishop, mahudhurio ya mwaka mpya yaliyokuwa yamekuwa kubwa siku za nyuma hatujaona namna hiyo, maana waliona hapa amejaa na kule juu amejaa. Lakini pia Jumatatu ndio tukapata kwamba kuanzia mwaka kesho liko jambo jipya ndani ya Mito ya Baraka Bwana atalifanya, ya kwamba Jumapili ya kwanza kuanzia wa kesho itakuwa Mito ya Baraka Day. Bwana asifiwe. Itakuwa siku ya kula pamoja, itakuwa siku ya kuona mipango mbalimbali ambayo watoto wanao tuvisikilize, itakuwa siku ya kuona idara mbalimbali yale ambayo watakayofanya tunawasikiliza. Hebu shangilia kwa makofi, ni kitu kipya, kula kwa pamoja. Bwana asifiwe. Hatujawahi kuwa na utaratibu huo. Hey, wasa liko jambo jipya Bwana atalifanya kwako mwaka huu, ili uamini Mungu ametuletea jambo hilo jipya kwa ajili ya kanisa, jambo hilo jipya kwa ajili ya kanisa, ili uamini kwamba Mungu anasema usiyakumbuke yale yaliyokunyima amani, furaha, yale yaliyokupelekea kunyima usingizi, yalikuja kweli, Mungu aliyaruhusu, usiyakumbuke. Maana mwaka huu Bwana anasema atafanya jambo jipya, tena litachipuka, kila mmoja ataliona. Hebu shangilia makofi. Kama hiyo Mito ya Baraka Day, dunia yote itaona, maana kila ibada zetu zinakuwa uploaded. Kwa hiyo dunia yote itajua tuna Mito ya Baraka Day tutakapokuwa nakula chakula kwa pamoja. Hebu shangilia kwa makofi. Asema hata jangwani Mungu atafanya njia. Bwana asifiwe. Mungu atafanya njia hata mahala ambapo njia isingefanyika kwa ajili yako katika mwaka huu. Shangilia kwa makofi, mnaelewa. Jangwani ni mahali kulikojaa mchanga. Jangwani mahali ambapo kuna upepo wa mara kwa mara. Hata ukitengeneza njia, njia uliyotengeneza kwa wingi wa upepo unafunika. Kwa hiyo hata njia utaiona. Lakini Mungu wetu anasema atafanya njia juu yako hata jangwani, hata jangwani, mahali ambapo kuna mchanga usingeona njia. Mungu wetu anasema atafanya njia pasipokuwa na njia. Kama nalipokea ungeshangilia, ningeamini. Kwa sababu tunahitaji Mungu. Yako mambo mengi wenyewe hatuwezi, yako mambo mengi fedha zetu haziwezi, umaarufu wetu hauwezi, baba zetu hawawezi, lakini Mungu asema kwake yote yanawezekana. Atafanya njia pasipokuwa na njia, hata mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Neno la kutia moyo. Sielewi wewe kiasi gani ulifanikiwa katika mpango yako katika mwaka 2017. Kwa hiyo unaona labda hiyo neno halina nguvu, lakini naamini tulio wengi yako mambo mengi tulikusudia, tulipanga, tulimwomba Mungu kwa mwaka 2017, lakini bado Mungu anatutia moyo. Bwana asifiwe. Neno la unabii linapokuja lazima lije kututia moyo, lazima lije kutufariji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana namba 18 kibiblia, tungekwenda kwa maana 18 kibiblia inavunja moyo. Bwana asifiwe. Namba 18 kibiblia inaambatana na utumwa, kuwa chini ya utumwa. Kwa hiyo tungekwenda na maana hiyo, tungekuwa tunazungumzia kwa ajili ya utumwa katika mwaka 18. Na ashukuriwe Mungu Lazima lije kutujenga, lije kututia moyo, lije kutufariji. Waraka wa kwanza Korinto mlango wa 14, some pale juu neno la unabii. Wakati tunaenda kuangalia 18 kibibilia, tuone kwamba neno ambalo limekuja linakwenda na kusudi la neno la kiunabii. Wa Korinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa pili.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 2, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Amen. Endelea mstari wa tatu.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Kutubu ni neno la kiunabii. Anayetoa neno la kiunabii lazima hilo neno lije kuwajenga watu. Ukimsikia mtu anakutolea neno la kinabii la kukuvunja moyo, hiyo la kwake ikatae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la kinabii lazima likujenge, likutie moyo, likufariji. Namba 18, kama tulivyokuwa tumeanza kuangalia mwenendo wa kanisa, kwamba mwenendo wa kanisa tunakuelekea sio kuzuri. Yamkini kwa sababu mwenendo huu unavutwa na namba 18 kutupelekea katika utumwa, kutumikishwa na shetani. Tuliona kwamba mahudhurio yanaanza kupungua kwenye ibada, kwenye maombi, kwenye kuhubiri Injili, kwenye kwaya, kwenye mikesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kwenye maombi ya mnyororo mahudhurio yanarudi nyuma. Sasa usije ukafikiri ni wewe. Ndio maana Mungu asema usimwache Bwana, ukimwacha naye atakuacha. Namba 18 jihadhari nayo. Namba 18 ikusaidie kukuonya kwa habari za kutomwacha Mungu. Maana katika Biblia wana wa Israeli walipomwacha Mungu, tunaona mara mbili wakiwa chini ya utumwa wa wafalme wengine kwa miaka 18. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Miaka 18 kwa sababu walipomwacha Mungu. Na ndio maana Mungu asema usimwache. Ukimwacha atakuacha kabisa, na akikuacha hasira kikiinuka utaangamia. Wana wa Israeli waliangamia. Bwana asifiwe wa Mungu. Tunasoma hii katika Tuelewe 18 ikukumbushe hatari za kumwacha Bwana kupelekea katika hali ya utumwa. Soma Joel, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi mlango wa 3, tusome pale uione 18. Nilikwambia kanisa hili mtakuwa taalamu sana katika somo liitwayo hermeneutics, tafsiri ya namba katika Biblia, kwa sababu mmekuwa mkifundisha mchungaji wenu kila tafsiri ya namba kibiblia. Kwa hiyo 18 inabeba bondage, inabeba utumwa, to be under bondage, kuwa chini ya utumwa wa aina fulani. Soma, tusome pale juu ya Waamuzi 2:3, 12 mpaka 14.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu tena mbele za Bwana, naye Bwana akamtia nguvu Eglon mfalme wa Moabu juu ya Israeli, kwa sababu walikuwa wameyafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Huyo Eglon akakutanisha kwake wana wa Amon na Amaleki, akaenda kuwapiga Israeli, nao wakauchukua huo mji wa mitende. Wana wa Israeli walimtumikia Eglon mfalme wa Moabu muda wa miaka 18.
Bwana asifiwe. Kufanya maovu mbele za Bwana wakati wote ni vile ambavyo watu wanaacha kufuata maagizo yake Mungu, wanaanza kufanya yale ambayo mioyo yao inataka kufanya.
Maovu wana Israeli ni kwamba yale ambayo Mungu alikuwa amewaagiza waliacha. Bwana asifiwe. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 32, tukaona vile ambavyo kuanzia mstari wa 7 wana wa Israeli waliacha maagizo ya Mungu, na waliacha maagizo ya Mungu wakaenda kuyafanya yale ambayo mioyo yao iliwatuma kufanya. Huko ndio kufanya maovu mbele za Bwana. Kutoka mlango wa 32 kuanzia mstari wa 7.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 32 kuanzia mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliwatoa katika nchi ya Misri wamejiharibia nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, uliyekutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kufanya maovu ni kuyaacha yale ambayo Mungu aliwaamuru wayafanye. Ndivyo waliofanya wana Israeli. Kwa kufanya hivyo wakaamsha hasira za Mungu. Na Mungu asema hawa nawafahamu ni wenye shingo ngumu. Shingo yako inakuwa ngumu unaposhikamana kuendelea, unaweza kuyafanya Mungu aliyokuagiza, lakini wewe unakusudia kutoyafanya kwa sababu ya moto kutoyafanya. Mungu asema niache hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 14, wakati wana Israeli wanaendelea kumwacha Mungu, kumwasi Mungu, Mungu asema hawa watanidharau hata lini? Unapoendelea kuyafanya kinyume na yale ambayo Mungu amekuagiza, maana yake Mungu unamdharau. Hesabu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 11.
Kitabu cha Hesabu sura 14 kuanzia mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao.
Bwana asifiwe. Wakati Mungu ametendea haya yote mito ya baraka, jinsi alivyotupigania, alivyotuvusha mwaka 2017, jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya kutumika mbele zake miaka yote hii, nchi nzima ya Tanzania. Nenda kijiji chochote kile, taja kanisa la Mito ya Baraka, hata mtoto mdogo amelisikia. Kama Mungu amefanya haya yote, Mungu anajiuliza, hata lini hawa watu wataendelea kunidharau? Hawataniamini hata lini? Ni kuombe ulioko hapa, namba 18 ni namba ambayo inabeba kupeleka wewe katika kuwa mtumwa, mtumwa wa dhambi, mtumwa wa kumwasi Mungu. Usiingie huko, usimwache Mungu, mtii Mungu, fuate Mungu. Yesu anarudi akuje kwamba hakika upo tayari kwa unyakuo kwenda kushiriki harusi ya Mwana-Kondoo. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli, tunasoma tena katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 10, vile ambavyo kwa sababu ya kuendelea na tabia ya kumwacha Mungu wakawa chini ya utumwa wa Wafilisti miaka 18. Nataka uione 18 kwenye Biblia inazungumzia nini? Kuwa chini ya utumwa wa watu wengine. Namba 18, Waamuzi 10:6-8.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 8 tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtoreti na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti. Nao wakamwacha Bwana, wala hawakuwatumikia wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo waliowaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Yordani katika nchi ya Waamori iliyoko huko Gilead muda wa miaka 18.
Tunaiona 18 tena, wana wa Israeli kwa kumwacha Bwana wakawa chini ya Wafilisti, wakatumikishwa, wakapoteza uhuru, wakawa watumwa chini ya Wafilisti. Usimwache Mungu unayenisikiliza, usimwache Mungu. Mungu anataka kufanikisha, Mungu anataka kutenda mambo makubwa. Nikwambia kwamba 18 ndani yake inabeba namba 8. Namba 8 katika Biblia inabeba mwanzo mpya, nguvu mpya, nguvu za ufufuo. Hebu shangilia kwa makofi. Mwaka jana tulipoangalia mwaka 2017 tuliona namba 7 na neli ni 17, kwamba 17 ilibeba 7 mara mbili. Bwana asifiwe. 18, badala ya kuangalia yale ambayo ndio ambayo wana wa Israeli kwa kumwacha Mungu walitumikishwa, tunaangalia namba 8 inavyotupa matumaini, kuhuisha matumaini katika mambo ambayo alikuwa anaenda kufa katika mwaka 2017. Namba 8 inaonyesha kuna nguvu ya ufufuo, ya ufufuo, ya ufufuo, ya ufufuo. No, wakati Nuhu dunia yote imeangamia, wote wameangamia, ni watu 8 tu walibaki, kuonyesha kana kwamba ndio walikuwa wamefufuka katika wafu waliokuwa wamekufa. Shangilia kwa makofi. Lakini pia wale watu ambao wakafa wakafufuliwa, kama unasoma kwenye Biblia, ukimwondoa Yesu Kristo na wale ambao wakati wa Yesu Kristo kusulubishwa kufufuka kwenye Biblia kuna watu 8. Ndio maana namba 8 ikaleta kufufuliwa kwa matumaini yako katika mambo ambayo ulikuwa unakata tamaa. Namba 8 ikainue nguvu mpya katika maisha yako, kwa sababu namba 8 inabeba kufufuliwa kwa matumaini ambayo ulikuwa unakufa, lakini pia inabeba nguvu mpya. Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika. Siku ya 8 alipoingia katika kazi, aliingia katika nguvu mpya. Shangilia kwa makofi. Baada ya kupumzika, kama umechoka kwa vyovyote vile ukienda kufanya kazi, unafanya kwa nguvu mpya. Yaani wana wa Israeli siku ya 8, kila mtoto wa kiume ilikuwa siku ya mwanzo mpya wa ushirikiano na Mungu wake, maana waliagizwa siku hiyo watahiri, ili sasa wana wa Israeli wale wafanyike wana wa Mungu. Shangilia kwa makofi. Mungu awe Mungu wao. Kabla hapo hawana watoto uhusiano na Mungu wao, na ndio maana namba 8 inabeba mwanzo mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie uliyefika hapa, usije ukachukuliwa kwa sababu ya 18 ukajisikia umechoka, ukaona ni kawaida, kumbe unataka unavutwa upelekwe katika utumwa wa kumwacha Mungu, ukaingia katika mateso ya Mungu. Ukiangalia Kumbukumbu ya Torati 28 inatisha. Kumbukumbu ya Torati 28:20, usimwache Mungu. Tusome tu hatari za 18 ukielekeza katika maana ya kumwacha Mungu. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 20.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 20, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu na matendo yako ulioniacha kwayo.
Yale ambayo Ukaacha. Kuja kwenye chama siku ya chama ukaacha. Una nafasi kuja kwenye maombi ukaacha. Ukaliona jambo jepesi, umeingia katika uhusiano na Mungu. Mungu anakungoja wewe pale akuhudumie. Unapoacha unamfanya Mungu sasa awe pale pasipo kuhudumiwa. Na asema kwa sababu hayo kumwacha Bwana, Bwana ataachilia laana, utakemewa katika kila jambo unalofanya. Unaweza kujiuliza, mbona nafanya hii, mbona nafanya hii, sio mafanikio? Jiangalie kiasi gani uhusiano wako na Mungu uliouendeleza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Usimwache Mungu. Mungu amekubariki, anakutaka umtolee zaka 10% tu katika vyote vilivyokuja kwako. Unaweza kutoa zaka, unakaa bila kutoa zaka, unamwacha Mungu. Umekuja kwenye ibada, Mungu asema usiwe mikono mitupu, zile sadaka zote unaweza kuzitoa, unaamua kutozitoa, unamwacha Mungu. Asema utakemewa, hauna mashaka kila jambo. Ni neno la Mungu. Mungu anakusudia wewe ufanikiwe katika mambo yako yote. Ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu wewe ufanikiwe katika mambo yako yote, tena pamoja na afya yako. Na ni kwa kadri ya roho yako unafanikiwa. Mafanikio yako yanabebwa na unafanikiwa kiroho. Umenielewa? Kadri unavyofanikiwa kumcha Mungu, kumtafuta Mungu, kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, ndio unatengeneza mafanikio yako wewe kwenye kila jambo pamoja na afya yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Waraka wa Yakobo wa Yohana 3:2, some pale Joel. Mafanikio yako yanategemea na kiasi gani umesimama vizuri. Na ukisimama vizuri, nikuhakikishie wewe mshirika kanisa hili, ukisimama vizuri na Mungu utafanikiwa katika mambo yako yote, yote, katika mambo yako yote. Unanisikia? Unasikia mtu wa Mungu? Ni mambo rahisi. Wewe kuja kwenye ibada kuna mzigo gani? Kufika mapema kwenye ibada kuna mzigo gani? Kufunga na kuomba wiki iliyopeana kuna mzigo gani? Bwana asifiwe. Kwenda kuwaeleza watu vile ambavyo Yesu amekuokoa kuna ugumu gani? Wewe kwambia nimeokoka kuna ugumu gani? Bwana asifiwe. Hayo yapo katika uwezo wako. Kadri unavyoonekana umefanikiwa katika hayo, utafanikiwa hata kwa afya yako. Utakuwa na afya njema, na lolote unalofanya utafanikiwa. Linatengeneza mafanikio katika mambo yako yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekwambia epuka na kuendekeza vile ambavyo mwili wako unakutaka ufanye. Tulisoma Mithali 16:25, iko njia ionekanayo njema machoni kwako, lakini hiyo njia kama haijazingatia kile ambacho tusome pale tu. Mithali 16:25.
Kitabu cha Mithali sura 16
25.
mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Bwana asifiwe. Mithali 19:11.
Kitabu cha Mithali sura 19 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, hayo ni fahari yake kusamehe makosa.
Mithali 19:11. Okay.
Yes, 21, 19:21, 19:21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndiyo itakalosimama ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Mna hila nyingi, usiandekeze ya moyo wako. Marko 7:21, 22, sema ndani ya moyo wa mtu ndiko kunakotoka mabaya yote. Mabaya yote ya mwanadamu yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo vile moyo wako unakupelekea, usiuendekeze hivyo. Angalia neno la Mungu anasema nini katika hayo ambayo alikuendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Usiyafuate yale ambayo moyoni mwako unataka kuyafanya. Fuata lile ambalo Mungu amekuagiza. Lipo upo unaweza kulifanya, lifanye hilo. Bwana asifiwe. Isaya 14:24. Mungu anatuthibitishia yale aliyokusudia yatatimia, yale aliyopanga juu ya maisha yako hakuna aweza kuyazuia hayo yasitimie, unaposimama vizuri katika njia zake. Isaya 14:24.
Kitabu cha Isaya 14 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama vile ilivyokusudiwa ndivyo itakavyotokea.
Bwana asifiwe.